Na unajua mtu analipa, anakuja anakudanganya ati, "Oh, hii kitu ya kulipa iko mbaya sana. Oh, hata wewe pinga." Na halafu wewe unapinga yeye alipe, ndio wewe ukose mambo ya matibabu. Si hiyo ni kudanganywa? Ni utapeli, si utapeli? Sasa sikizeni, sisi ambao tuko na kazi, sisi ambao tuko na malipo na mapato, tulipe, ndio nyinyi ambao hamuna muweze kupata pia matibabu bila ya kulipishwa pesa zozote. Watu wa Mumias tumekubaliana? Watu ya hapa Nasewa tumekubaliana? Watu wa Matayos tumekubaliana? Ile kazi imebaki kwako wewe, unisikize vizuri. Kazi imebaki kwako ni kujiandikisha. Wewe useme mimi naitwa mama fulani, mimi naitwa mzee fulani, ndio ile hospitali yenu iko hapa, tujue wananchi wangapi wako pale, ndio tupange madawa ya kutosha, ndio tupange dawa ya kutosha, ndio tupange wafanyikazi wa kutosha. Tumeelewana? Hatujaelewana? Tuko pamoja? Waulile, mutajisajili ama bado mnangojea? Hebu nione watu wamejiandikisha hapa kwa mambo ya hospitali. Ala, kumbe mko na rada kiasi hiyo. Na sasa wewe ambaye bado unangojea nani? Wewe ambaye hujajiandikisha unangojea nani? Eh? Eh? Mnangojea nani? Mnangojea nani? Sikizeni. Na kama dawa hakuna, sasa ndio tunataka mujiandikishe, ndio tujue wananchi wangapi wako pale, ndio sisi wote tupangane, county na national government, tuwe na mpango ya kuhakikisha kwamba kuna madawa hospitalini. So watu wa Nambale, watu wa hapa Matayos, watu ya Nasewa, watu ya Busia, tumeelewana, tutatembea pamoja barabara hiyo. Na mimi nimesema tuelewane, tuko na nafasi ya kipekee kama watu wa Kenya ya kuungana na kushirikiana, ndio tuweze kusukuma na bidii maendeleo ya taifa letu la Kenya, bila ya kujali nani ni wa chama gani, nani ni wa kabila gani, nani ni wa dini gani. Mimi nataka niwaulize jameni, watu wa Busia, we have a golden opportunity as the people of Kenya to work together from all political formations, from all political persuasions, all religions and all ethnicities, together working for the prosperity of our nation. Let us not squander this opportunity. Mi nawauliza jameni, tumesema hivi, tuungane sisi wote, na mimi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, inaitwa broad-based government. Mi nauliza nyinyi watu wa Busia, mnataka tuungane ama tutengane? Tushirikiane ama tufanye aje? Tuungane, tushirikiane bila ya kujali nani ni wa chama gani, bila ya kujali nani wa dini gani, bila ya kujali nani ni wa kabila gani. Hebu nione wale wanasema tuungane, jameni, tuungane, si ndio? Tuendelee ama tuendelee?